Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, naam, kutoka Tanzania. Basi leo ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kisa mzigo wa JPM Karia, nimetukanwa sana, acheni waje tu. Okay, hapo viwanjani huko kwenye ligi ya Bundesliga leo Jumatatu ni One Bremen VC Bayern Kushen saa 3:30 usiku. Okay, nyota Yanga tatizo ni kile Kiingereza. Okay, Yanga Sports Club yagundua mbinu mpya. Aha, okay, baba kasema tunaanza tena upya. JPM yo Master England shakani, Master England shakani. Gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba ndo hivyo, eti Pogba bado kidogo tu anatua Juventus. Okay, striker Pogba huyo. Twende gazeti la Habari Leo, Hard News, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa inatujuza kwamba JPM Mungu amejibu maombi. Taifa yote pata katika ukurasa wa pili. Wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni. Naam. Hapa nasema kwamba Tanzania ni taifa huru la halipangiwi cha kufanya. Okay, habari leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba wanamuziki wa dansi walia njaa. Okay, taarifa kamili utapata katika ukurasa wa 21. Magufuli huyo anasema kwamba hali ikiendelea hivi michezo itaanza. Okay, UEFA yapanga kumaliza msimu wa Oktoba. UEFA yo. Gazeti la Mwananchi siku ya leo ya Blue Monday kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kwenye uchaguzi mkuu 2020 huyu ndiye Mrema aliyegombea urais uchaguzi mkuu mwaka 1995. Habari kamili tupate katika ukurasa wa 8. Kwenye habari kunasema kwamba Umi asaria kinara timu ya walioasisi vita ya corona. Okay, Magufuli huyo, wagonjwa corona wamepungua, afikiria kufungua vyuo michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua, asema mwanae aliugua corona apona kwa kula malimao na kujifukiza, asisitiza Tanzania ni taifa huru halielekezwi cha kufanya. Okay, Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19. Taarifa yote pale ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba kocha nilipingwa kumpeleka Simbu mbio za marathon. Kocha huyo. Gwambina yafukuzia rekodi ya Namungo. Okay, gazeti la Nipashe leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Ndugulile afunguka baada ya kutumbuliwa na rais. Okay, JPM asimulia mwanae alivyougua kupona corona, asema alijifukiza, aanika hali ilivyo nchini Afrika, akifikiria kufungua vyuo wiki hii, aagiza sukari kutoka Uganda. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita ya corona. Okay, waandishi Kenya matatani kupenya Tanzania. Gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Yanga yaanika nafasi 4 kusajili. Okay, hapa sasa kwamba JPM atoa tamko ligi kurejea, asema hali ya corona ikiendelea hivi wiki hii ataruhusu irejee kwa kuwa. Okay, ukipata habari zaidi ukizama ndani unapata habari zaidi. Gazeti la Majira hili, gazeti huru la kila siku, siku ya Jumatatu najijuza kwamba kurasa za mbele JWTZ kulinda mipaka raia kwa nguvu zote. Wakala wa vipimo waanisha sababu za uhakiki bidhaa zilizofungashwa. Okay, Uganda kuachia uhuru wafungwa wa Rwanda. Okay, Magufuli huyo anasema kwamba maambukizi ya corona yamepungua, afikiria kufungua vyuo, aeleza mtoto wake alivyopona corona. Watalii watamani kujua nchini. Awapiga stopu viongozi kuhusu mazishi, asisitiza hakuna lockdown. Okay, Mbowe ashauri kampeni zaidi elimu ya corona. BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Eid el-Fitr.
Okay, naam. Gazeti la Majira kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba ligi kurejea wiki hii, klabu zasema hazina wasiwasi, yani wamejipanga. Kocha Yanga ahidi vicheko kwa mashabiki. Kocha Yanga ahidi vicheko kwa mashabiki. Basi twende tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba upande wa habari, mjasiriamali abuni kifaa cha kujifukiza, DC ampongeza. Okay, mwanafunzi anaswa na mtambo wa gongo. Mwanafunzi anaswa na mtambo wa gongo. Kwenye michezo hapa nasema JPM azidisha faraga kwa wana michezo. Korona yatinga nyumbani kwa JPM, aeleza mwanae alivyoambukizwa na kupona kwa marimao. Aha, apasema kwamba Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai, asema anamuheshimu. Wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini. Dr. Faustine Ndugulile ang'orewa. Gazeti hilo nasema kwamba wadau sugu kodi ya ardhi kubanwa. Hapa nasema kwamba jela miaka 30 kwa kumbaka kumpa mimba mwanafunzi. Taifa yote pale ukurasa wa pili. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande michezo na burudani, watujuza kwamba JPM azidisha faraga kwa wanamichezo, azidisha faraja kwa wanamichezo. Sasa michezo kurejea wiki ijayo. Naam. Gazeti la Tanzania Daima tunalo bado kurasa za nyuma hapa pale michezo na burudani, tujuza kwamba Karia huyo anasema kwamba nikibainika kugusa fedha za JPM nisurubiwe. Aha, okay. Twende tuangalie gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba BAKWATA yafuta swala ya Idi kitaifa. BAKWATA yafuta swala ya Idi kitaifa. Gazeti la Uhuru hapo kwa sasa mbele nasema kwamba auheni zaidi corona, idadi ya wagonjwa waliolazwa yapungua katika kila hospitali nchini. Vituo Amana Mloganzila vyote vyabaki na wagonjwa wasiofika 20. Rais Magufuli ahimiza Watanzania kuzingatia maelekezo ya wataalamu, wasimulia namna kujifukiza, kula malimao, tangawizi kulivyomsaidia mwanaye kupona. Okay, inapendeza. JPM asisitiza kumtangulia Mungu vita dhidi ya corona, apendekeza siku 3 za kumshukuru kwa mema anayotendea Tanzania. Naam, inapendeza. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa pale michezo na burudani tujuza kwamba TFF yaanza kulipa madeni ya waamuzi. Sasa saa za hesabika ligi kuu kurejea. Okay, habari picha hapo tunamuona JPM. Aha, inapendeza. Juma Abdul awataja Kagere na Saliboko. Juma Abdul awataja Kagere na Saliboko. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa siku ya leo, siku ya Blue Monday, na kutakia Jumatatu njema na tulivu kabisa, bila kusahau kuzingatia kuepuka misongamano ambayo si ya kilazima na kukumbuka kunawa mikono mara kwa mara ili tuweze kujikinga na hili gonjwa la corona COVID-19. Asanteni sana na watakieni Jumatatu njema na tulivu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.